Tumeelekezwa tujistiri, si tu lazima iwe Ramadhani. Kujistiri si tu kwa wanawake, hata naona wanaume siku hizi nao mavazi yao yamekuwa tofauti kutokana na utandawazi umekuwa mkubwa. Je, unazungumziaje watu ambao hawajistiri na wamefunga katika mwezi kama huu, kwa wakati wa wanaume na wanawake?
Kujistiri sio Ramadhani tu peke yake. Kujistiri wanatakiwa watu wajistiri miezi yote. Lakini afadhali akina baba, kwa sababu akina baba wao hawajalazimishwa kujistiri mwili mzima. Yaani mwanaume anaweza kuvaa nguo kuanzia hapa kwenda chini, kuanzia hapa mpaka kwenye magoti. Yaani anaweza kuvaa pensi yake akavaa singlet akaswali. Almuradi ile singlet kaichomekea isije ikafunguka akaonekana hapa kiunoni kama wakati wa kusujudu. Kwa hiyo sisi wanaume tumependelewa, tunaweza kujistiri kidogo tu alafu ikawa sawa. Wakina dada sasa ndo mtihani. Inatakiwa mwili mzima uustiri isipokuwa viganja vya mikono na uso.
Kufumba jicho ni imebezi kwenye nini hasa?
Kufumba jicho maana yake ni kutotizama kwa matamanio. Lakini sio mtu afumbe macho asiangalie kabisa, hapana. Haina maana hiyo. Maana yake ni kutoangalia kwa matamanio.
Kwa hiyo wale ambao mimi kwa sababu nilikuwa naangalia kuna muda picha kwenye simu yangu nafanya hivi, mtu akaniambia, "Wewe umekutana na picha ya chakula hapo, sio vizuri."
Baba,
Nilikuwa nimeshika simu yangu naangalia hivi, naangalia angalia picha, ikatokea picha mtu anauza iftari kwamba jamani nauza iftari hivi na hivi, mwenzangu akaniambia unaangalia hivi, sio vizuri, ujue umefunga wewe. Alafu unaangalia picha za vyakula. Sasa imetokea tu ghafla kwenye simu.
sasa ukiangalia chakula ndo nini sasa?
Na je, ndo umetazama tazama mkutana na picha ya mtu kavaa nusu pia, kama hujatamani haina shida.
Haina shida. Isipokuwa tu usikusudie kuangalia. Nafsi ni kama mtoto mchanga. Nafsi. Mtoto mchanga ukimzoesha kunyonya, atanyonya mpaka anaota ndevu ananyonya. Na ukimzuilia anazuilika. Kwa hiyo nafsi kazi yake ni kutamani. Nafsi kiumbe kibaya sana. Kwa hiyo usipoichunga nafsi yako unaweza kujistukia unaangamia. Kila kitu wewe utatamani tu. Ndio maana unaona hata wanaume wakati mwingine wanatamani wawe kama akina mama.
Nafsi
Nafsi.
ameiendekeza nafsi.
Ameiendekeza nafsi huyo.
Kuna nyimbo taarabu zinaimbwaga sijui ukiendekeza nafsi sijui nini nini.
Wameimba kabisa wengine wakasema wanaume sijui tunapata tabu, sijui nini. Akajibu shoga mmoja, ndio maana mimi nikajitoa huko. Umeelewa? Kama hivi akina mama wanapita mwezi mtukufu wa Ramadhani masokoni mle, watu wengi maskini wanaofanya kazi sokoni wanafunga, lakini inaweza kupita zigo linatikisa na kwambia mzigo wake anautikisa makusudi. Sasa anawafadhaisha watu sokoni.
Nakuta mtu nafsi yake ndogo.
Ndo anasema ningekuwa sijafunga, ningekuwa sijafunga. Sasa ungefanya nini? Vitu kama hivyo hapo yani. Katika vitu ambavyo kama tunavyosema siku zote, Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha akasema, aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, vitu zaidi vitakavyowaingiza watu peponi, taqwa Allah, ni kumhofu, kumcha Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluq, na kujipamba na tabia njema. Wa aktharu ma yudkhilu an-nas an-nar, na zaidi vitakavyowaingiza watu motoni ni alfamu walfarju, yani ni vinywa vyao na tupu zao.
Kivipi?
Kinywa kina madhambi matatu:
Yapi na yapi hayo?
kusengenya, kusema uongo na kufitinisha.
Na kuna watu yani kwa siku wanaweza kafanya hayo mara 50, sijui inakuwaje.
Lakini kinachokusudiwa hapo kinywa sio uongo wala sio kusengenya wala sio kufitinisha.
Kipi sasa?
Aklul haram, kula riziki ya haramu ndio inayokusudiwa. Kwa hiyo watu wajilinde na kula riziki ya haramu na wajilinde na madhambi matatu ya utupu.
Mazambi matatu ya utupu ni yapi?
Dhambi ya kwanza inaitwa Alistimnau bilyadi au alistimnau tu, yani kujitoa matamanio, kujitoa mbegu za uzazi. Yani mtu akajikamua kamua kwa mkono au kwa sabuni au kwa chochote, wazungu wanaita masturbation.
Hiyo ni dhambi kubwa.
Sana kwanza inaharibu afya.
Eh?
Inaharibu afya kabisa. Anaweza kupata ugonjwa mkubwa mtu akizoea kufanya hivyo, anaweza kupata ugonjwa unaitwa shalal, yani stroke.
Kwa hiyo na baadaye inaweza ikapelekea stroke, lakini watu wanadai kwamba yani watu ndio mchezo wao wengine.
Lakini ni balaa. Kwanza unapunguza nguvu za kiume, alafu unapata athari za kisaikolojia. Ushafahamu? Kwa hiyo utakuwa ustuki na mwanamke.
Ya pili,
Ya pili ndo unaweza kupata ugonjwa mkubwa wowote tu.
huna nguvu za kiume, ugonjwa mkubwa na nini.
Na unapata athari za kisaikolojia.
Hiyo ni kwa wanaume. Kwa wanawake
Kwa wanawake vile vile wanayo hiyo. Kwani hata wale mashoga wa kiume, si kuna mashoga wa kike au hujui?
wale wanaitwa si matomboy.
Achilie mbali hao, wako mashoga kabisa wa kike. Na haya ndo balaa kubwa ili wakati huu Mwenyezi Mungu akaleta corona, labda tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, tutaleta toba, hasa watu wa Europe na Ulaya.
Hapo hapo kwenye toba, imekuwaje sisi binadamu tuna nguvu na tuna afya, hatuombi wala hatutubu, lakini ukiumwa au ukipata labda msiba au ukipata labda janga lolote ndio unakimbilia kusujudu, unakimbilia kuomba. Nini shida?
Kawaida ilivyo, yani huwezi kujua thamani ya kitu ulicho nacho mpaka kikupotee. Kawaida ilivyo. Sasa sisi hapa tumeletwa na Mwenyezi Mungu, lakini tushamsahau, tunajiona kama tulijileta wenyewe.
Kama ulivyosikia, tulikuwa na Sheikh Kipozeo, tumeongea mengi sana kuhusiana na Ramadhani na maadili kiujumla kwa Waislamu na hata kwa sio Waislamu. Ukisikiliza unaweza ukajifunza na ukapata kitu.